We kati ya Simba na Yanga, Azam, timu yako ni ipi hapa?
Mimi timu yangu Simba Sport Club.
Msimu huu mmerejea mitaa ya Msimbazi bila ya kombe. Kitu gani unakizungumza kuhusiana na timu yako?
Kwangu mimi nataka niseme yani Simba wanatakiwa warekebishe makosa yao kwa sababu walipoteza nafasi nyingi, yani hapa walikuwa wanatoa ya kwenda nafasi juu, lakini wamefanya makosa ndio kilicho kuja kuwakuta wamekuja kupoteza nafasi zote.
Unaamini walikosea wapi? Kwa sababu usajili ulifanyika, unaona kama Jean Baleke, kwanza Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa magoli. Unaamini walikosea wapi na ifikie kipindi wakose hadi ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Federation Cup?
Uchezaji wao tu uwanjani tu wanavyocheza unaonyesha tu yani wanaonyesha matumaini kwa mashabiki.
Kitu gani cha kuwaambia sasa kwenye msimu ujao?
Wanatakiwa wajipange. Yaani wajipange wanavyocheza uwanjani, wawe makini, wasikize maelekezo ya kocha anavyosema.
Ukipewa nafasi ya kuacha baadhi ya wachezaji kwenye klabu ya Simba Sports, mchezaji gani ambaye unaamini astahili kucheza Simba msimu ujao?
Wapo wengi tu, kuna Erasto Nyoni na Sokapama, hata Onyango ule anazingua zingua naye aondoke tu, hana kitu.
Kwa kikosi cha Young Africans, ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji wa kuja kucheza Simba, wachezaji labda nikupe nafasi ya kuchagua wachezaji wawili si Young Africans kuja kucheza Simba, ni wachezaji gani ambao unaamini wakija Simba watafanya kitu?
Mimi naona pale kuna striker pale Fiston Kalala Mayele.
Mnamtaka Mayele?
Mayele kwa sababu kiwanja chote kinamkubali. Akijaribu mashitaki matatu uwanjani anapata goli.
Mwingine?
Kuna mwingine pale Stephane Aziz Ki.
Mna hela ya kumchukua Aziz Ki?
Hela ipo, wachezaji viongozi tu wafanye tu mchakato.
Sawa, la mwisho.
Wafanye tu sajili kwa golikipa, naona pale kuna pungufu wa golikipa pale.
Asante.